Kwa kweli nimefarijika na nimefurahi kuhudhuria semina hii ya resource management. Tumepata mafunzo mazuri, tumekuwa na mijadala mizuri, tumeweza kushirikishana uzoefu baina ya wakandarasi wenzetu ambao tulikuwa nao. Lakini pia tulipata mwezeshaji mzuri Engineer Kachuchuru, ametuelekeza mambo mengi. Wakati mwingine tulikuwa tunadhani pengine tunajua, lakini kupitia semina hii tumejua mengi zaidi. Kwa tumefurahi na tunaipongeza pia CRB kwa kuona umuhimu wa kuandaa semina kama hizi ambazo zimeendelea kutujenga na kutuimarisha siku kwa siku. Na nadhani kwa kuendelea kufanya hivi wakandarasi tutaendelea kuimarika zaidi na zaidi. Nikikoti ile sehemu ya mwisho ya msajili, alituasa sisi wakandarasi kujielekeza kwenye ubora wakati tunapofanya majenzi, lakini pia alitupongeza wakandarasi kwa kuibua changamoto ya ubora kwenye ujenzi. Kwa hiyo nashukuru kwamba msajili naye amekazia na ametuasa sisi wakandarasi kuendelea kuwa jicho la tatu la serikali kuhakikisha hizo bidhaa chafu zinaondoka sokoni kwa sisi kukataa kuzitumia.
Kwenye mafunzo haya ambayo yamekamilika sasa hivi, mimi binafsi ambaye sina muda mrefu kwenye tasnia hii, imekuwa ni kama kushusha mzigo. Tunafahamu kabisa kama ambavyo tumejadili kwenye mafunzo, kuna changamoto nyingi kwenye hiyo industry, lakini kama ilivyo kwa kila mwanadamu, unajua ukiona umeme umekatika tunaangaliaga kwa jirani umekatika, alafu okay, tuna relax. Kwa hiyo hii mahali ambako unasikia kumbe si mimi tu ninakabiliana na changamoto hii, kuna wengine pia wanakutana na changamoto kama hizo, lakini hapo hapo walitumia mbinu gani kupita kwenye hayo maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kwenye eneo la rasilimali, kwa maana kwamba vifaa, fedha na watu kazi. Kwa hiyo limekuwa ni hilo darasa ambalo si la kitabu tu kama ambavyo pengine kwenye mashule huko tunafundishwa, lakini kulisikia kutoka kwenye mdomo wa farasi mwenyewe. Wakati wa kufunga mafunzo kwa mfano, msajili ameongelea habari ya kuwa sehemu ya mabadiliko tunayoyataka. Sisi kama wakandarasi pia tuna nafasi ya hata ikitengenezwa miongozo ya namna gani, kama hakuna utekelezaji, hata wasimamizi watapata changamoto kwenye kusimamia. Kwa hiyo swala la ubora wa kazi zetu ni swala la msingi sana, na hata huu ubora wa rasilimali ama wa vifaa tunavyovichukua kutoka kwa watengenezaji au wanunuzi, ikitokea namna ambavyo wanaona wale wanaouza kwamba vifaa vyetu havinunuliwi, kama ni ubora, kama ni nondo, kama ni bati, ikitokea kwamba tumeweka msimamo kwamba tunataka ubora wa kazi, kazi zetu ndizo zituuze, inamaanisha baada ya muda kuna ambao tu watajiengua, lakini hilo pia linatuhusisha sisi na sisi pia kushiriki kwenye kurahisisha hizi taasisi zinazosimamia haya maswala zipate taarifa pale ambapo tunakuwa tunaona, kwa sababu sisi ndio watumiaji, lakini pia na sisi kufanya lile ambalo liko kwenye nafasi zetu, pengine kuachana na hizo bidhaa ambazo ziko kwenye ubora usiostahili.